Safi kabisa.
Umeona Depu wa trick hiyo?
Mapema sana. Si tuliwaambia, unajua haiwezekani mtu tumfate Ulaya. Tununue mchezaji Ulaya. Sawa, tumlipie mchezaji kutoka Ulaya mpaka timu yake kutoka Ulaya iidhinishe kwamba sisi tumetoa hela tumemnunua. Alafu mchezaji aje kwenye ligi hii ya NBC aje ashindwe kuperform. Kwa mimi nilijua ilikuwa ni swala la muda. Sasa hivi ana magoli 8 Depu. Yaani ana magoli mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza. Huyo ndio Depu. Yaani magoli mengi kuliko idadi ya mechi alizocheza. Kama unabisha ulikuwepo, na kama ulikuwepo leta wa kwako. Leta wa kwako. Leteni wa kwenu wa kushikashika mipira. Striker na offside nyingi kuliko magoli.
Kuna comment nimeona bwana anasema goli lile la pili la Depu ni kama vile uliingia kidogo kwenye mkono.
Kwenye mkono unaona bega ile mwanangu, mtu kaeka mali kwenye bega ile. Hapa ngade imeshuka chini, watu wamesogea. Ile clear kabisa. Hakukuwa na mkono pale, hajashika mchezaji. Oya, ngoja nikwambie kwa Yanga Afrika hii, yani kwa hii Yanga ambayo ipo, yani watu watateseka sana, watapata tabu sana. Kwa sababu yani wale wachezaji ambao wao wanawaombea mabaya ndio kwanza kila siku wanafanya mazuri. Yani hakuna mchezaji anapigwa nini juju kama Depu na Okello. Sasa juju kama Depu na Okello. Wanapigwa na nini kwa upande wa pili. Kwani haijulikani bwana, tunawajua. Kisa mchezaji hajaenda kwenye timu yao, wao wameshindwa kumuona, wanajua mchezaji huyu wa gharama, tumevunja historia, tumevunja vibubu, basi wanataka eti asiperform. Wanapiga sana juju, lakini kila wanapopiga juju wachezaji wao ndo wanavyozidi kuperform.
Kama Buba hii michuano ndio ya kwake, kila kiingia.
Sio namna hii ndio ya kwake. Alishafunga chuma mbili, unakumbuka mechi ya kwanza?
Michuano hii.
Hii yote michuano, hii michuano yote ipo kwa ajili ya Yanga. Hata ili kombe tunalicheza leo tunalo sisi. Kwa hiyo Buba akashapewa taarifa kwamba bwana, ili kombe ambalo tunalishindania lipo kwetu, kwa hiyo linahitajika kubaki. Kwa hiyo inawezekana kazi yake yeye Buba ni kuhakikisha CRDB inabaki, kazi ya Depu kuhakikisha NBC inabaki.
Wamegawana.
Wanaweza kagawana tu. Buba akasema mimi nahakikisha bwana, niachie swala la CRDB la kwangu. Alafu Depu akamwambia bwana, swala la NBC niachie mimi. Alafu Dube akamwambia sikiliza sasa vijana wangu. Wewe NBC, wewe CRDB, mimi kazi yenu ni hakikisha mnafunga magoli. Ngoja nikwambie kitu, Dube, sawa? Ujue kuna striker ana hatari kwa kufunga, alafu kuna striker hatari kwa ushambuliaji. Yule ni striker hatari, mshambuliaji hatari. Yaani ukijitea na kufunga, lakini asilimia kubwa ana enjoy kuhakikisha watu wanafunga. Yaani kuhakikisha ile safu ya ushambuliaji ya Yanga Afrika ile inakuwa hatari. Yaani Dube ndo anachokienjoy.
Lakini makali
Depu, Depu wewe kambani tu. Depu, mapema baba hivi. Anafanyaga hivi. Mbona siwezi tena hivi. Depu. Yaani kila mechi anataka kufanya hivi. Huyo ndio Depu.
Tanzania tu hao.
Polisi Tanzania?
Tanzania.
Polisi Tanzania? Kwamba iweje yani walitakaje?
Kawaida.
Shida ya Simba wanaenjoy kufungwa wao. Yaani wanapenda kila kitu wafanywe wao, vitu vingine tunagaia wengine. Yaani wanatamani hadi Depu angewafunga wao. Ndio shida ya Simba. Yaani Simba wanaenjoy sana kudhalilishwa na Yanga. Yaani wanataka kila siku Yanga iwatese, historia iwavunjie wao, wachezaji wawanyanyase wao. Kuna muda tunawahurumia, kuna muda tunawaambia utamu wapeni na wengine. Sio kila siku nyinyi. Yaani walitaka hadi Depu wafunge wao.
Haya bwana, tunza kidogo maneno.
Asante baba.